Alipojitosa kuwania ubunge, Sophia Mwakagenda anasema moja ya neno ambalo hawezi kulisahau ni namna baadhi ya watu walivyomshambulia binafsi na si katika hoja ilizokuwa akitoa kama mgombea kwenye majukwaa ya kisiasa. Anasema Mwakagenda ambaye kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 aligombea Rungwe kwa tiketi ya Chadema na kupata kura zaidi ya 30,000. Mwakagenda ni miongoni mwa wanasiasa wengi wanawake waliokutana na changamoto kadha wa kadha kwa sababu ya uanamke wao, lakini hawakurudi nyuma. Katika mahojiano na Mwananchi yaliyofanyika hivi karibuni, Mwakagenda, mbunge mwakilishi wa wanawake mkoa wa Mbeya, anasema wanawake wa Tanzania wanaponzwa na mfumo dume. Akijitolea mfano yeye, anasema alipojitosa kwenye siasa wapo waliomdhihaki na kusema asichaguliwe.
Cha kwanza, mambo yako mengi, tunasema mfumo dume, lakini mfumo dume pia unabadilishwa na sisi tuliotangulia, kwa sababu kama mwanamke akifanya vizuri, basi wale wanaume wanaweza kuacha. Mimi niligombea jimbo la Rungwe 2020, na wakati nagombea haijawahi kutokea mwanamke akagombea pale, lakini niliweza kupata kura zaidi ya 37,000 na ilikuwa ni mara ya kwanza. Mwanamke anaweza, mwanamke atafanyaje? Lakini mwisho wa siku jinsi unavyojipresent wewe kama mwanamke, basi watu wanajenga ile tabia ya kukuamini. Hiyo moja. Lakini mbili, mimi ninaamini watu wanaishi kwa kuona. Wakiona diwani mwanamke, basi wanasema kumbe inawezekana. Wakiona mbunge mwanamke na umefanya vizuri, sio kupiga tu makofi bungeni, lakini unajenga hoja, unaongea, kwa sababu swala hapa tunazungumzia sio idadi ya wanawake 50 kwa 50, tunazungumzia quality ya wale viongozi tunaochagua. Kwa sababu kama ni namba tunaweza kupata namba watu 100, lakini wasifanye lolote bungeni, inakuwa haina maana. Lakini bora upate watu watano, lakini ambao wanakuwa kama mtu mmoja watu 100. Kwa hiyo tunaangalia quality ya wanawake ambao wanaweza wakasimama wakajenga hoja kwa ajili ya wanawake, lakini kwa ajili ya jamii, kwa sababu tunaamini na kuna usemi tunafahamu unaosema ukimsaidia mwanamke umesaidia jamii. Basi tuliopata nafasi sisi ndo tunasababisha aidha wenzetu watukanwe wapate au wamuone amefanya ujinga kama fulani. Unaona, kwa hiyo ukipata hiyo nafasi itumie vizuri, usiweze kusababisha wengine wakakosa wakatukanwa kwa ajili yako. Lakini so far waliotangulia mbele yetu hatuoni kama wamefanya vitu vibaya, na ndio maana kuna mwamko wa wasichana wengi sana kugombea, kuna mwamko mkubwa sana wa vijana wa kiume na wa kike kuweza kugombea.
Mwakagenda anasema alipogombea jimbo la Rungwe mwaka 2020 alionywa kwamba haijawahi kutokea jimbo hilo likawa na mgombea mwanamke. Anasema mgombea mwanamke ukijiwakilisha kwa hoja, achilia mbali mfumo dume uliopo, watu watakuamini na kukuchagua.
Muumini wa kusema niliitwa au nilifatwa, huu unakuwa uongo, tunajiita sangine. So ulijiita, niliitwa, sio na watu gani, kama wapo ni wachache sana. Mimi niliona kama mzawa kuna changamoto, kuna haja ya mimi kuifanya, na sio kwamba waliotangulia hawajafanya, lakini iko sehemu ambayo mimi nikifanya nitakuwa nimeleta maendeleo kwa Wanarungwe. Na nikaamua na nikashika lile nilosema, Maputo Protocol inampa nafasi viti maalum kujijengea uwezo. Mimi nikaamini hicho kipindi kimoja nimekaa kinanitosha, nikaenda nikasema na niliwasemea na nilipiga kelele na nilifanya kinachowezekana kuweza kuhakikisha mafanikio yanapatikana hususan kwa mwanamke. Basi hiyo ikanipa nguvu na ikanipa mtaji, kwa sababu watu hawezi kuchagua kama wakufahamu. Kwenye uchaguzi ni uchaguzi au uongozi ni vita, ni mapambano, ni kugombaniana fursa, sio? Sasa kama kugombaniana fursa, wanaweza kukutisha uwezi, tutakukata. Kwa sababu mimi niligombea, tulikuwa na mwanamke peke yangu, wanaume 7 kwenye kura za maoni. Na nikashinda wanaume wale 7. Nikapita mbele pale. Kwa hiyo sio rahisi, kwa sababu lazima utapewa maneno ambayo kukatisha tamaa. Hiyo ni kawaida, hata wanaume wanakatishana tamaa. Sasa sembuse mimi mwanamke tunanyoshana.
Akizungumzia uongozi, Mwakagenda anasema kwa miongo zaidi ya mitatu wanawake walikuwa wakipambana kutafuta uongozi.
Kwa zaidi ya miongo mitatu tulikuwa tukipambana kutafuta nafasi ya mwanamke kwenye uongozi. Kama unakumbuka Beijing Platform, wakati huo enzi hizo kidogo tulikuwa vijana bila kwa mbali, tuliweza kupambana na kuisemea kama wanaharakati wa kike. Na Mungu amesaidia, miaka 30, 40, 35 imefika sasa tumeweza kupata viongozi mbalimbali wanawake na wametuwakilisha vizuri. Tunafahamu kabisa tulianza na Mama Makinda, yeye akiwa kama spika mwanamke wa kwanza Tanzania toka bunge letu lianze.
Aliweza kusimamia vizuri kazi za kibunge, na sasa tuna spika mwingine mwanamke ambaye ameweza kufika mbali, ameweza kuwa na rais wa IPU. Lakini pamoja na hayo tumeweza kuwa na waziri kiongozi Zanzibar kwa mara ya kwanza mwanamke katika nchi ambayo wanawake watu walikuwa wanafikiri labda mwanamke hawezi kutawala sehemu zenye Waislamu wengi, lakini leo hii tuna naibu katibu mkuu Zanzibar na tumeona akifanya kazi vizuri, miaka 5 sasa inaisha. Lakini pamoja na hayo pia tuliwahi kupata katibu mkuu wa bunge for the first time mwanamke. Kwa tunaona jinsi ambavyo tumeenda kwa hatua kwa hatua, lakini tunafahamu tulisaini kitu kinaitwa Maputo Protocol ambayo ilisainiwa na sisi kama taifa tuliingia maridhiano kwamba wanawake lazima wawepo kwenye ngazi ya uongozi kuanzia ngazi ya vitongoji na vijiji. Kuna zile nafasi mbili kwamba mwanamke lazima awepo, lakini pia tuna viti maalum madiwani, na safari hii wameenda hadi kwenye kata, lakini tuna viti maalum wabunge ambao kimsingi kwenye Maputo Protocol ilikuwa ni kumwezesha mwanamke awe mbunge at least hata kwa vipindi viwili vitatu, akishapata uelewa wa kuongea, lakini uelewa wa kifedha pia. Tunafahamu kwa sababu siasa pia ni fedha, sio kwamba tunaonga, lakini kwa ajili ya kumsaidia mchakato mzima kuweza kuchaguliwa. Basi leo hii mwisho wa siku tuna rais mwanamke ambao ndio ilikuwa ndio eneo kubwa sana tujai kushika sisi. Ilianza kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ya kupoteza rais aliyepita, lakini aliyechukua nafasi pale alipoishia Mheshimiwa Rais aliyefariki ameweza kuendeleza. Na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mwingine, basi tunaamini nafasi ya mwanamke bado haijawa mbaya. Tumesimama na kuwakilisha vizuri.